Wanaume wengi maisha yao yamekuwa mafupi kwa sababu ya kuzidiwa majukumu. Kumbuka, walionekana na Mungu kwamba wamepungua, lakini leo tunawataka wabebe majukumu yote. Sabuni imeisha, unaomba baba, toa hela ya sabuni. Sijui kiberiti kimeisha, baba, kiberiti kimeisha. Ukiona sabuni imeisha kuoshea vyombo, baba, sabuni ya vyombo. Lakini hata akina baba mnaposaidiwa basi msaidike. Bwana asifiwe. Kuna akina baba wamefika sehemu nao wamesahau kabisa kwamba wana jukumu kwenye familia. Baada ya kuona wanawake wameshaweza na kuweza na kujitahidi kwenye malengo yao na mashughuli yao na vikoba vingi, wanakopa leo ananunua makochi, kesho anakopa. Baba akaamua kuchora nne hapo ndani, kwa sababu mama anashughulika, sina yeye sasa atakufa. Hebu tusaidiane ili tuishi maisha marefu. Bwana asifiwe. Ni kweli wewe ni mama, ni kweli wewe ni mke, ni kweli wewe ni kadhalika ndani ya jamii hii, lakini unatakiwa usimame kama mtu. Namaanisha nini? Unapaswa usimame kama mtu, uweke malengo yako binafsi. Usiishi tu mimi ni mke, kwa hiyo ukiamka asubuhi wewe hujui kuleta chakula cha familia yako. Lakini tunaambiwa kuna wanawake kwenye Biblia mifano mizuri, wanakwenda wanafanya kazi, wanaleta chakula cha familia. Ukikileta usimwambie wewe umekaa tu hapa, muone jana mimi si ndo nimenunua nyama, yaani nikivinunua ona anavyokula, lakini kuleta haleti. Umeitwa kuwa mke, mbebe mme wako. Bwana asifiwe. Mbebe mwenzi wako, weka malengo, jishughulishe kwa ajili ya ustawi wa familia yako. Mwingine akipata hela anatuma kwao. Hivi kwa nini kwao kwako? Yaani kwako ni hapo ulipo. Huko unakopeleka unakwenda kumsaidia mamako kuendeleza pale kwao au babako na yeye aendeleze. Lakini yamkini unapaacha hapo kwako unapoishi ambako ndipo panapokuhusu. Nunua viti vizuri, makochi mazuri, kwa sababu hapo ndio kwako. Usiishi kama mtu ambaye hukuwahi kuwa na maono kwenye maisha yako, maanake maono yako yalikuwa tu ni kuolewa basi.